Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa viongozi wa chama na serikali. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa kuzungumza kuhusu kumjua kwangu Mheshimiwa au Injinia Mfugale ambaye amelala mbele yetu hapa. Mheshimiwa Rais, tumefanya kazi na Injinia Mfugale takriban miaka karibu 6 sasa, mitano kama na nusu hivi. Na Mheshimiwa Rais, katika muda wote huo yeye amekuwa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa standard gauge na mimi nimekuwa katibu wa ile kamati. Na ni kamati ambayo iliundwa, Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, na lengo lake hasa ilikuwa ni kutaka kujua, kwa sababu kulikuwepo na debate au mazungumzo kwamba reli hii tujenge kwenye reli iliyopo sasa hivi, kwa maana ya reli ya zamani kwenye tuta hili, au tujenge pembeni mwa reli hii. Kwa hiyo waliangalia kwa nini tufanye hivyo, kwa kuangalia faida na hasara tukijenga kwenye reli iliyopo. Kwa maana nyingine ni kwamba reli iliyopo itakiwa iondolewe ili tujenge reli hii mpya sasa hivi kwenye tuta la zamani. Kwa hiyo yalifanyika, kuliundwa hiyo tume, hiyo timu ikaenda nchi nzima, na yeye akiwa mwenyekiti na mimi kwa upande mwingine kwa vibelenge vya kutembea nchi nzima. Na baadaye, Mheshimiwa Rais, timu ile ilikuja na majibu ya kushauri serikali kinini kifanyike. La kwanza walishauri kwamba ni vema kutokana na faida na hasara reli hii ijengwe pembeni mwa reli nyingine, ili reli hii iliyopo sasa hivi iendelee kufanya kazi kuhudumia wananchi, lakini vile vile itumike katika mizigo mizito ya ujenzi wa reli kuweza kusafirisha. Kwa hiyo ilikuwa la kwanza, lakini la pili wakashauri kwamba katika ujenzi huu ni vema tukaanza na fedha zetu za ndani. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengine ambayo yalizungumzwa ya kiufundi, lakini hao mambo yalikuwa ni makubwa zaidi. Na katika kamati ile vile vile kulikuwa na kamati nyingine ya makatibu wakuu ambayo ilikuwa inaongozwa na katibu mkuu wakati ule ambaye ni Mheshimiwa Rais sasa hivi Dr. Chamrio. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa karibu sana kama mwenyekiti wangu, na ujenzi unaweza kuona kwa nje unaendelea, lakini kwa ndani kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Tumekuwa tukiita ile timu mara kwa mara kunapotokea mambo ambayo ya mtafaruku kuweza kuyatatua. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa karibu sana, na sio tu kama mwenyekiti, lakini sehemu nyingine kama baba yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo nilibahatika kidogo kushiriki vile vile wakati bwawa la Nyerere lile linaanza, nakumbuka kuna timu ambayo iliitishwa pale, kulikuwepo na waziri wa zamani wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Mbarawa, lakini nafikiri katibu wangu wakati huo, katibu mkuu ambao ni waziri sasa hivi naye alikuwepo hapo. Kulikuwepo na mainjinia wa TANESCO kama sikosei, na baadhi ya mainjinia wa TANROADS. Kwa Mheshimiwa Rais alikuwa anataka kujua pale, aliuliza wataalamu wote ambao tumekaa pale, anataka tuanze ujenzi, lakini tuanze kwa kupunguza bureaucracy, yani tuanze haraka zaidi. Kwa kila mmoja pale alizungumza kwa mawazo yake. Lakini nakumbuka alipofika kwa Injinia Mfugale alipozungumza na kikao kikaishia hapo hapo. Baada ya hapo nafikiri ziliundwa timu ambazo ziliongozwa na Mheshimiwa Katibu Mkuu wakati ule kwa ajili ya kwanza sasa kusimamia ujenzi wa bwawa la Nyerere, lakini vile vile na TANROADS wakawa ndio wasimamizi wakuu katika mradi huu. Mheshimiwa Rais, Injinia Mfugale kwa muda ambao nimemfahamu, na sisi bado vijana wadogo tunajifunza, naweza nikasema ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa ni kielelezo sahihi za utumishi wa umma katika taifa. Na sisi ambao tumebahatika kidogo katika muda mfupi wa miaka 5 kujifunza, tumejifunza mengi sana. Lakini kwa familia, Mheshimiwa Rais, Najua hapa tumepotelewa na kiongozi katika sekta ambayo ni muhimu sana katika taifa letu la ujenzi, lakini kwa familia kama ulivyosema wamepotelewa na baba, sio mjenzi kama sisi tunavyomuona huku. Kwa meseji yangu kwa familia, Engineer Mfugale najua alikuwa na upendo sana, na mimi nilibahatika tu si kufanya naye kazi, lakini kutokana na kazi zangu ilibidi mpaka nijue nyumbani kwake, kufahamu familia yake, baadhi ya watoto wake, mama Mfugale, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ilibidi niende kumtafuta kwa ajili ya ushauri kama mwenyekiti wangu. Baba amewachia upendo mkubwa sana ambao hata sisi wengine wa pembeni tuliweza kuupata. Naamini hilo litawavusha na Mwenyezi Mungu hatawaacha. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa Watanzania, baba yetu Mheshimiwa Rais wa pili alisema maisha yetu hapa duniani, maisha ya mwanadamu ni hadithi tu. Mheshimiwa Mfugale ametengeneza hadithi yake katika taifa letu. Naamini ikisimuliwa sasa inapendeza, na watakaosimuliwa baadaye naamini itapendeza.